Huu ndio mradi wetu wa uzalishaji wa vikoi tukitumia handloom ambayo ni 100% manual. Hakuna umeme unaotumika kwa sehemu yoyote ile. Na mradi huu ni kwa ajili ya kusaidia jamii pia, kwa sababu pamoja na kwamba sasa hivi mzee anashona, ila kuna steps mbalimbali ambazo zinahusika kwenye uzalishaji huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwanza tunaletewa uzi ukiwa kwenye koni kubwa tu, kwa hivyo kunahitajika watu wa kusaidia. Kuna kuosha hizi henki ukishaziweka, ukishazitengeneza, kuziweka rangi, alafu ndio sasa unazitoa unaziweka kwenye pan. Sasa uzi huu ndio sasa anatumia akiweka kwenye ngalawa. Anaingiza hii kwenye ngalawa, ndio sasa anashona. Kwa hivyo hizo stage zote za kuweka, kutengeneza mahenki, za kuweka rangi, alafu kuweka kwenye pani, alafu ndio mwishowe kuna pia kujaza bobbin. Kila uzi umejazwa bobbin. Unaona? Wanajaza beam hili. Hii beam hii ndio the main one ambayo inaleta warp, I think. Alafu hiyo za rangi ndio sasa zinaonyesha wave. Nimesahau nyingine. Kwa hivyo hii stage hii ya kujaza beam, kwanza kuiweka kwenye hii roller ni stage ambayo inahitaji ustadi sana. Mzee huwa na yeye tu ndio, bado sisi hatujajifunza, yeye ndio anafanya hiyo stage. Sisi tunamjazia bobbin, tunajaza pen saa zingine, lakini yeye ndio anajaza hii beam, sababu inachukua muda, kuna measurements na steadiness. Alafu sasa anakuja sasa kuunga, sasa ndio anafanya hii kazi hii. Tunataka kina mama wajifunze na vijana, ili tuweze kuzalisha hizi vikoi na kuendelea kufanya kuviboresha na kwa njia tofauti. Kwa hivyo pamoja na kwamba itatoa ajira kidogo kwa ajili ya stage mbalimbali, tumeanza kushona hivi vikoi mwezi wa 12 mwaka jana, na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza niliponunua mashine hii, basi tukazalisha vikoi vyetu vya kwanza. Sasa hivi ni vya awamu ya tatu tuseme, stage zote zile. Lakini kuna stage nyingi tu za kutengeneza haya mahenki, ambao unatoa uzi kwenye koni, unaweka kwenye flan. Tulianza na tulichokuwa nacho mkononi, kwa sababu Musa aliulizwa na Mungu, una nini mkononi? Fimbo. Lakini hiyo fimbo akaja kuitumia kwa mambo mengi sana Mungu alipoigusa. Kwa hivyo hata sisi tumeanzia mahala ambapo tulipo na tulichokuwa nacho. Hii ndio nafasi mnaona ni store, tunaweka vitu vingi tu, makorogosho mengi tu, lakini tuka create space tu ya kutosha mashine, ambapo si mahala pazuri sana kwa fundi wetu, ila tunategemea kwamba tutakuwa na tutatengeneza kiwanda kabisa, tutajenga kiwanda kikubwa, tuwe na mashini mbalimbali ili tuweze kuendeleza huu mradi wetu wa kuzalisha vikoi. Na najua kwamba vile tutakavyoendelea tutakuwa wabunifu zaidi kuandaa vitu mbalimbali kwa ajili ya matumizi yetu na utamaduni wetu. Kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu mradi wetu huu, kipato ambacho ninapata, ambacho tunapata kutoka kwa uzalishaji wa hivi vikoi tunapoviuza, inasaidia kwa ajili ya miradi mbalimbali hapa nyumbani, lakini hasa hapa kijijini tuna huduma kwa watoto mayatima, yatima na watoto wa mazingira magumu Kwa hivyo huwa tunatoa uji kwa hawa watoto hapa Mazizi shule ya msingi. Kila asubuhi wanahakikisha kwamba wamekunywa uji. Ni uji ambao mtoto akinywa, kwa kweli tunaamini kwamba amepata virutubisho vya kumpa wakati mzuri wa ku pay attention darasani na kusoma kwa bidii. Kwa hivyo ninashukuru kwamba hela ninazopata kutoka kwenye huu mradi ninaweza kununua hivyo vitu kwa ajili ya hawa watoto. Ni kitu kizuri unapovaa, unaponunua hiki kikoi chetu, unakuwa unapendeza, lakini pia unasaidia jamii, kwa sababu zinazotoka hapo ndio tunatumia kwa ajili ya kusaidia watoto wetu katika jamii yetu hapa Mazizi. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa MustLead TV, MustLead Media, na nataka kuwashukuru sana kwa kuja kututembelea kwenye mradi wetu. Tunashukuru kwa sababu wamekuja hapa kwa kututembelea na kuona mradi wetu huu, na tunajua kwamba ni mradi ambao unaendeleza jamii, na wanakuja hapa kwa ajili pia kwa sababu wanapenda maendeleo ya jamii. Ukihitaji msaada wowote, basi wafikie kutumia information ambayo iko hapo chini ambayo imeelezwa jinsi ya kuweza kuwatumia, na watakufanyia vitu vingi tu. Kwa hivyo mimi nimefaidika, na kwa majina ni Mama Margaret Chacha. Tuko Mazizi Msata, wilaya ya Chalinze.